Naam, mwanachama wa An-Nisaa Charity Group, kama unavyoona hapa, hili hapa ni gunia la makaa pamoja na kilo ambayo kwamba ataweza kupimia makaa, na hivi vote ni bidhaa ambazo kwamba tunampelekea Mama Mwanamisi ili kuweza kuanza biashara yake kama ilivyotuahidi kwamba angependa kufungua biashara ya kuuza makaa.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii leo tuna furaha sisi kama wana Charity Group, An-Nisaa Charity Group kufika hapa kwa Mama Mwanamisi. Ilikuwa ni siku nyingi sana kutamani kufika hapa kumletea zawadi mbalimbali ikiwemo gunia la makaa hapa na bidhaa mbalimbali ikiwemo nguo, vyakula. Ilikuwa ni muda sana. Ni mama ambaye kwamba alikuwa anajitafutia risk katika kutafuta chupa.
Na anajituma, mama mwenye kujituma.
Mama ambaye kwamba anajituma kama anavyomsikia mwenyewe. Alikuwa ni mtu ambaye kwamba anatafuta chupa, riski ya halali, kujipatia riski ya halali.
Riziki ya halali.
Wapo wengi ambao wanaona kwamba kutafuta chupa kwao yani ni aibu, lakini mama huyu, Mama Mwanamisi, alikuwa ni mtu ambaye kwamba anatafuta riski kupitia chupa.
Anaona aibu, ni aibu. Mimi sikujali kwa sababu unajua nawafanya nini.
Hii leo sisi kama Charity An-Nisaa tumekuja kumtembelea, tukamletea hapa gunia la makaa kwamba ataanza kuanzisha biashara kama mwenyewe alivyosema kwamba mimi nataka biashara ya kuuza makaa, na sisi kama An-Nisaa Charity tukawajibika, alhamdulillah tumekuja nalo hapa.
Inshallah. Alhamdulillah sana.
Je, Mama Mwanamisi wasikiaje siku ya leo?
Mimi nasikia raha, ni furaha tu. Nasikia furaha tu na kucheka tu. Nasikia watu wa An-Nisaa Charity Group nashukuru sana kwa kuletea huu msaada. Nimepokea mizani ya kupimia makaa, nilitoa gunia la makaa, kuna magunia mawili ya nguo pale, nalitoa mchele, maharagwe. Kwangu yani niwashukuru tu na mzidi kuendelea na moyo huo huo wa kusaidia watu ambao hawakuja bahatika vile sana. Nawashukuru tu sana.
Yaani wasikia raha.
Muendelee, nasikia raha tu hivi.
Ndio kama hivyo mpenzi mtazamaji, yani Mama Mwanamisi ana furaha kupitiliza. Yani ni furaha yake yote ambayo kwamba alikuwa anatamani kama sasa, yani anafurahi zaidi.
Na hii biashara mimi nilitamani nifanye kitambo sana, lakini ile
Na basi Mama Mwanamisi, na hilo pia tumekuletea simu. Weka mzigo chini. Kuna hii simu ambayo tumekuletea. Unajua tumekutafuta sana katika mawasiliano tunakukosa. Lakini sasa An-Nisaa Charity tukakuletea pia hii zawadi ya simu ambapo utakuwa unatupigia ama pia kupigia wateja wako.
sipatikani.
Ukianza kuuza biashara yako pale unapigia wateja wako, vipi makaa yaletwe lini yameisha, unapigia wale customers zako ambao unachukua makaa.
Wajulisha pia ndio.
Natumai pia hiyo umeweza kufurahika.
Yaani nafurahia sana kabisa hapa.
Ulikuwa hauna simu lakini sasa hivi washukuru.
Sijawahi kupata zawadi kama hizi tu, mtu ameniletea kama hivi bure bure tu ameniletea. Ala, mimi ninawashukuru watu wa nguvu. Mimi sitawasahau maishani mwangu. Mwenyezi Mungu awasaidie, awazidishie, mzidi kufanikiwa huko mbele mbele, mfanikiwe, mkifanikiwa nyinyi na swa tutafanikiwa sisi tuko huko chini. Nyinyi ndio macho yetu huko mbele mbele, mwatutafutia na sisi huko chini mwatusaidia. Yaani mimi nafurahi tu leo.
Ndio kama hivyo mpenzi mtazamaji, Mama Mwanamisi ana furaha sana sana. Natumaini biashara inshallah ataweza kunoga.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Hata sisi pia tutakuja hapa tuje tununue siku moja.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Na pia unaweza kutuwasiliana na sisi pia ukasema alhamdulillah biashara yangu yaendelea vizuri. Na ujumbe mzuri kwa An-Nisaa Charity tunawaambiaje?
An-Nisaa Charity Group nawaombea Mwenyezi Mungu awazidishe na moyo huo huo wa kuweza kusaidia watu. Ana, nawaombea kabisa, kila kuchao wazidi kufanikiwa, kila kuchicha wazidi kupanuka. Wakipanuka wao hata sisi pia tutapata kusaidika huko chini, nasi tuenuke kama hivi leo wengine ambao wameinuka. Naona malengo yetu nasi ni tuenuke, tutoke huko chini twende huko juu na sisi. Si kwa kila siku tunakaa hapa chini. Sisi nasi tunataka tuenuke twende huko juu. Ndio mambo yetu.
Sasa shukran sana mpenzi mtazamaji. Yaani leo Mama Mwanamisi ana furaha sana kama mnavyomuona, mashallah mashallah. Hivyo basi sisi tutakuombea inshallah, biashara yako inoge, ifunguke, yani uje ufungue duka kubwa la
Inshallah. Amina. Amina. Watu wajipaka paka kama siafu vile.
Mashallah. Mpenzi mtazamaji, ndo kama hivyo nasema shukran sana kwa An-Nisaa Charity kwa kuweza kuwajibika hapa, kujitolea sana katika kumsaidia mama yetu, na inshallah jaza yenu kwa Allah sote kwa waliojitolea katika kufanikisha hii, Allah ajaze kila la kheri inshallah.
Mjitolea sana. Nashukuru. Sasa Ramadhani ilisaidika pakubwa sana tu Ramadhani.
Kufikia hapo mimi ndo natamatisha inshallah.
Amina.
Mimi nafahamika kama Farida Ali na Mama Mwanamisi hapa amefurahi sana.
Mwanamisi. Nimefurahi tu. Mimi nilifurahi kutoka Ramadhani huko, maana mlinisaidia pakubwa. Yaani niliona ile Ramadhani kama imekuja kwangu peke yangu tu. Kwenda kwa mwingine.
Mimi nilijitolea hiyo kazi kwa kujisaidia mwenyewe, sikujali yoyote. Mimi sikuona haya la kabisa kwa hii kazi mimi. Mimi sikujali mtu yoyote, hata kama umesimama hapo, hiyo chupa iko hapo, mimi naokota na naenda. Natafuta zingine. Yaani mzidi kuwa na moyo huo wa kusaidia watu yani. Nanyi mfungukiwe kila mahali, naona mfunguke kabisa kila mnapopiga mguu, mapo haya nendeni kuwasaidia watu huko.